Mimi naitwa Aidan, kwa majina naitwa Aidan Nicholas Luoga. Nimesema kwamba ili kutoa mgogoro au migongano katika kata ya Mkongobaki, ni kuweza kutatua mgogoro tupate diwani upande wa pinzani, nina sababu. Toka huko mwanzo kulikuwa na mgongano kati ya Mkongobaki, kata ya Mkongobaki vijiji kwa vijiji, uelewano ulikuwa upo kupitia ujenzi wa sekondari. Tumeingia uchaguzi mpya mwaka huu kwenye udiwani, kumejitokeza migongano. Mimi binafsi sikuweza kupendezewa nayo mpaka kumefikia ndani ya mgombea mmoja wetu kupoteza maisha. Nafikiri kupitia hili hata atakaye kuja hapo baadaye bado mgogoro hauwezi kuisha. Ili kutatua mgogoro huu atoke diwani toka ngazi ya upinzani, mgogoro utaisha, umoja utakuwepo katika kata hii.
Na migogoro mikubwa hasa ni ipi ingine ambayo?
Sana sana mgogoro mkubwa ulikuwa upande wa sekondari. Wenzetu wa Mkongobaki hapo walikuwa wanang'ang'ania sekondari we kwao, na waligoma kabisa kuja kushiriki ujenzi wa sekondari mpaka sasa hivi. Sasa akajitokeza safari hii kuna mtu wa Mkongobaki amekuja gombea udiwani kuweza kumpiku diwani ambaye aliyekuwepo. Kwa hiyo wakabaki kwenye vinyang'anyiro watu wawili. Lakini kilichochangia zaidi kuna mizunguko mingine ambayo si sahihi nayo imechangia huu mtafaruku. Siwezi kusema sana maana mimi sitatukuru.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu fulani
Na hasa mnaona akiwepo diwani huyo tofauti zitaisha mapema zaidi.
zitaisha mapema zaidi. Maana sasa hivi hata huyu aliyetoka Mkongobaki ambaye tayari amezusia kujenga sekondari, ambaye amejenga sekondari amekufa. Sasa huyu anakuja kutawala kitu ambacho ametawala mwingine wakati mara kwanza alikataa kukifanya, tayari bado mgongano utaendelea. Kwa hiyo atakapojitokeza mtu wa pembeni, huyu yuko neutral. Huyu yuko neutral, atamaliza mgogoro na muungano utakuwepo.
Mimi kwa jina naitwa Victoria Gabriel Mchila. Tunataka tupate huyu diwani wa nani sisi huyu nani Sagasaga kwa sababu tumeteseka sana. Tulikuwa na diwani wetu aliyetusaidia sana kwa muda mrefu. Saa hizi huyu diwani wetu amekufa. Na sisi kama sisi tunataka Sagasaga awe diwani wetu. Kwa tabu tunazopata sisi hatuwezi kwenda Mkongobaki, hatutaki, tunataka tuwe Ugela hapa kwenye kata yetu.
Zipitia hasa kina mama.
Tabu zetu tunazozipata sisi, yaani michango wenzetu walikataa kabisa kata kujenga hii sekondari. Tumejenga hii sekondari peke yetu. Sekondari imeisha, wamekuja kuleta watoto wao kama wawili watatu. Lakini mpaka saa hizi tunaomba, tupo chini ya miguu yenu, tunaomba Sagasaga apite. Mimi kama Victor Gabriel Mchilo nipo chini ya miguu yenu, nataka huyu nani apite, na tumekuja kutoka kiimani, kutoka nyumbani kwetu, tumejipanga. Anatunyanyasa huyu na Mkongobaki anatunyanyasa, tunateseka. Tunanyanyasika sana. Alafu kitu kingine tunaomba maji, maji, maji ni maji, maji, hatuna maji katika vijiji vyetu.
Vyote mnatumia maji yapi?
Hatuna maji. Yaani maji tunachota mtoni. Kwenye bondeni. Hatuna bomba. Tunanyanyasika. Kwa hiyo tunaomba tupate maji. Maji ni kitu cha muhimu katika watoto na maji ni muhimu. Sisi tunataka maji. Atusaidie sana maji, na shuleni wanafunzi wafanye nini, wapate yani elimu kwa kutokana, kwa sababu sisi tunanyasika na watu wa Mkongobaki. Na yeye tunampenda zaidi Sagasaga, nataka pite.
Asante. Asante sana. Karibu sana.
Asante.
Tuambie kwa jina.
Mimi kwa jina naitwa Gustafu Christian Mlelwa, ni natoka kitongoji cha Lupepo, ila changamoto zipo nyingi sana. Changamoto yangu ya kwanza kwa kitongoji changu kwanza kinaitwa manispaa. Manispaa kile kitongoji maji tunafanya kuchanga michango, si wananchi tuvute maji. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, sisi husani, changamoto ya pili, sekondari tumejenga vijiji viwili, Lipangala na Mkongobaki. Wenzetu wa nani Lipangala na Ugela, Mkongobaki aligoma. Walipogoma Mkongobaki, ile sekondari tumeimaliza. Saa hizi changamoto inayokuja saa hizi kwa sisi wananchi wa Lipangala, watu binafsi, kwa watu watatu wanne watano, hatujalizika na ile matokeo ya mheshimiwa diwani Wakati wapi ya Mkongobaki alikataa kujenga sekondari. Saa hizi sekondari tunawachia wao, hata wafanye nini wafanye nini, hilo lipo mtandaoni, na saa hizi hatuongee uongo wala siri. Tunataka tumwachie mheshimiwa diwani huyu aliyochaguliwa wa Mkongobaki, naomba na yeye amalize yale majengo aliyobaki. Asanteni sana.
Asante. Karibu mama pia. Kwanza tuanze.
Asante. Kwa majina naitwa Rosemary Francis Xavier Mwajombe, natoka kata Mkongobaki, kijiji cha Lipangala. Hapa tuna uchungu sana kupitia kata yetu hii hapa. Sina mambo mengi sana kwa sababu tuna majungu mengi katika kata yetu, tunateseka sana sana sana, si endapo muda umepita, tuna vijana wetu wanateseka. Inaonekana kinyang'anyiro kata Mkongobaki ina vijiji vitatu, hatimaye katika kata hii hapa vijiji viwili ambavyo vimemaliza vimeanza kujenga majengo hapa, kijiji cha Mkongobaki wametugomea kabisa kabisa. Hatimaye tumeshindania kutafuta mdiwani wetu kwenye kinyang'anyiro amalizie mambo yetu hapa, atuhifadhi, atuweke sawa. Yaani mpaka saizi hatuliziki na matokeo ya uchaguzi ule. Tunataka diwani mwingine tena, chama pinzani awe huru, tunamchagua au atutimizie wajibu hapa. Sijalizika, asante.
Karibu pia tuambie majina.
Kwa majina anaitwa Joseph Mrwira, natokea kijiji cha Lipangala, sehemu ni kijumbe cha Lipepo mjini. Naipenda, naipenda, naipo damni, naipo kweli kweli. Upinzani ni kitu kimoja kinacholeta maendeleo, maana tukiwa na mshikamano mmoja wa chama kimoja bila upinzani waga tuende sawa. Lazima kitu chochote kile unavyofanya upinzani lazima uwe mbishi. Hata mahakamani ukienda kule lazima uwe mbishi kidogo, hata kesi yako inakuja inaenda sawa.
Unatosha
Mimi na kingine nataka niombe msaada. Tunasomesha watoto yatima kwa shida, wanamaliza mpaka chuo, lakini mpaka sasa hivi watoto wapo barabarani wanakaa tu, wamaliza chuo kikubwa hawapati nani, yani ile nani ya kusema hivi aende sehemu akafanye kazi. Tunaomba tusaidie huyu diwani tupate nani, watoto waende wafanye kazi, wamefanya chuoni, wamesoma mpaka wamemaliza, tupate nani, hawapati kazi. Tunaomba msaada, tusaidie huyu baba wapate kazi. Tumesomea Victor Mchilo. Watoto wamesoma wamepata, wamesoma wamemaliza, watoto wenyewe ni yatima, lakini wanakaa nyumbani, lakini hawapati kazi yoyote ile. Naomba mwenzetu atusaidie wapate kazi yoyote ile.
Asante sana.
Jina naitwa Herman Crispo Ruoga wa kutoka kata ya Mkongobaki. Tuna manunguniko mengi mengi. Tumetumikia kati ya kata hii vijiji vitatu vimejenga shule vijiji viwili tu. Mkongobaki waligoma, hawakutendewa kitu chochote, na leo diwani ametoka huko huko. Sisi tungeomba tupumzike na sisi miaka 5, kijiji cha Mkongobaki kiweze kusaidia kujenga kama majengo tuliyoyajenga sisi na uzee wetu. Kilio chetu ni asanteni.
Sisi tumejenga shule za watoto kata ya, tumejenga sekondari hapa wa Mkongobaki hawaja huzulia. Sasa watafanyeje mpaka sisi tuungane sisi na wao?